Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi at-tahirin at-tayyibin wa ala man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'du. Katika darsa yetu ya lugha ya Kiarabu kwenye kismu ya nahwu, tunaishi katika kitabu Al-Mumti'u fi Sharhi al-Ajurrumiyya, na hivi sasa tupo katika mlango unaosema anwa'ul i'rabi, aina za i'rab. I'rab ni nini? I'rab ni ile hali ya neno kubadilika mwisho wake kutoka katika raf'u, wakati mwingine inakuja katika nasbu, wakati mwingine linakuja katika jarri, wakati mwingine linakuja katika jazmi. Ukiona neno linabadilika hivyo, hiyo ndiyo inaitwa i'rab. Sasa tupo katika mlango unaosema aina za i'rab, yani aina za kubadilika hilo neno. Neno linabadilika katika aina ngapi? Tumeona katika darasa iliyomalizika nyuma kwamba neno lina aina nne za kubadilika. Aina ya kwanza ni ya raf'u, na aina ya pili ni ya nasbu, na aina ya tatu ni ya khafdhu, yani jarri, na aina ya nne itakuwa ni aina ya aljazmu. Na tumeanza kuona katika darasa iliyotangulia kwamba arrafu alama yake ya asili ni dhamma, na an-nasbu alama yake ya asili ni fatha, na al-khafdhu alama yake ya asili ni kasra, na aljazmu alama yake ya asili ni sukun. Anasema wa amma al-fathatu, ama kwa upande wa fatha, fatakunu alamatan linnasbi, itakuwa ni alama ya nasbu. Fatha itakuwa ni alama ya nasbu filismi, katika jina inaingia, walfi'li almudhari'i, lakini kadhalika vile vile inaingia katika fi'li mudhari', kama tulivyoona katika darsa iliyopita kwamba adhamma inakuwa ni alama ya rafu katika jina na katika fi'li mudhari' vile vile. Na hapa leo tunaona fatha inakuwa ni alama ya nasbu katika jina na katika fi'li mudhari' vile vile. Nahwu qawlihi ta'ala, mfano wa kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala aliposema katika suratul Jinn, asema Allah subhanahu wa ta'ala lan nu'jiza Allah fil ard, lan nu'jiza Allah, asema wa anna dhananna an lan nu'jiza Allah fil ardi wa lan nu'jizahu haraba. Majini wale walisema kwamba sisi tulihakikisha, wa anna dhananna, tulikuwa tunayaqini, an lan nu'jiza Allah fil ard, kwamba hatuwezi kumshinda Allah subhanahu wa ta'ala katika ardhi, walan nu'jizahu haraba, wala hatuwezi kumshinda vile vile tukamtoroka Allah subhanahu wa ta'ala tukakimbilia labda mbinguni au kwengine kokote, hatuwezi kumshinda Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo hapa mahalu shahid ni hili neno lan nu'jiza Allah, hatuwezi kumshinda Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema fanu'jiza, neno hili nu'jiza ukilitizama vizuri ni fi'lun mudhari'un mansubun. Hii ni fi'li mudhari' ambayo imetiwa nasbi. Tumesema ukiona fi'li mudhari' angalia nyuma yake kuna kitu gani. Ukiona nyuma yake kuna kitu cha kutia nasbi itakuwa fi'lu mudhari' mansub. Ukiona nyuma yake kuna kitu cha kutia jazmi itakuwa fi'lun mudhari'un majzum. Na kama utaona hakuna kitu cha kutia nasbi wala hakuna kitu cha kutia jazmi, tumeona itasemwa marfu'un litajarrudihi 'anin nasibi wal jazim, kwa kule kuepukana kwake kutokana na kitu cha kutia nasbi na kitu cha kutia jazmi. Kwa hivyo leo hapa tunaona kuna kitu cha kutia nasbi ambacho ni lan. Kwa hivyo fi'il mudhari' yetu hii ambayo ni nu'jiza, hatutomshinda Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema fi'lun mudhari'un mansub, hii ni fi'il mudhari' mansub. Fi'il mudhari' hii mansub kwa nini? Anasema lidukhuli harfi nasbi alayhi, kwa kuingia herufi ya nasbi juu yake. Lidukhuli harfi nasbi alayhi, kwa kuingia harfu ya nasbi juu yake. Wa huwa, na hiyo herufi ya nasbi iliyoingia hapa lan, akaitia baina alqausain, yani kwenye bracket akaiweka kuwa ni lan. Anasema lan hii ilipoingia ndio ikasababisha fi'lu mudhari' kuwa na nasbi mwisho wake, kuna fatha lan nu'jiza. Ukiitoa hiyo lan utasema nu'jizu, fi'li itarudi katika asili yake ya rafu nu'jizu, lakini kwa vile sasa hivi kuna lan tutasema lan nu'jiza. Naam, anasema wa alamatu nasbihi, na alama ya nasbu yake alfathatu aldhahiratu ala akhirih, ni fatha inayodhihiri juu ya mwisho wake. Ukiona hapo mwisho kuna harfi ya za na juu ya za kuna alama ya fatha. Anasema alfathatu dhahira ni fatha yenye kudhihiri ala akhirih, juu ya mwisho wake.
Kwa kukumbushia wakati gani fatha itadhihiri? Itadhihiri fatha wakati fi'li mudhari itakuwa ni sahihi mwisho wake kama hii tunaiona. Anasema wal fa'il, na mtenda kitendo. Siku zote hii kanuni ishike vizuri ili ikusaidie. Siku zote utakapokiona kitendo kiwe ni fi'lu madhi au ni fi'lu mudhari au ni fi'lu amri, hakikisha kitendo hakiwezi kujitenda chenyewe, lazima yupo aliyekitenda. Sasa huko mbele tunapokuja tutasoma mada yenye kujitegemea yenye kuzungumza alfa'il, mtenda kitendo. Lakini kwa sasa tunafahamishana kwa ufupi ili uelewe haya maelezo yatakayoyataja hapa. Anasema walfa'ilu dhamirun mustatirun wujuba, na fa'il ni dhamiri iliyojificha kwa uwajibu. Hapa panahitaji maelezo ya kina kabisa, wakati gani dhamiri itakuwa mustatirun wujuba na wakati gani dhamiri itakuwa mustatirun jawaza na wakati gani huyo fa'il atakuwa ni mustatir. Hapa kuna vitu ambavyo vinahitaji mada yenye kujitegemea, lakini kwa sasa ili tuelewe vizuri, shika hii kanuni ya kwamba ukiona kitendo hakikisha yupo aliyetenda. Kwa hivyo baada ya kitendo unaangalia maneno yanayokuja mbele. Je, kuna neno lolote linaloashiria mtenda kitendo? Ukilikuta hilo basi naam, utasema huyo ndiye mtenda kitendo. Lakini kama hukulikuta hilo, basi baada tu ya hicho kitendo hapo kuna kitu kimejificha, ndio inasemwa fa'il dhamirun mustatir. Mtenda kitendo anakuwa ni dhamir, dhamir mustatir, dhamiri iliyojificha. Wujuban, hiyo dhamiri hiyo imejificha kwa lazima, yani lazima ijifiche, ni wajibu, haitakiwi kudhihiri. Haya, wakati mwingine utakuta dhamirun mustatirun jawaza. Wakati gani hiyo? Sasa hivi usijipe tabu, tutakuja kukufahamisha baadaye mbele katika darasa zinazokuja mbele. Kwa hivyo hapa kwenye hii fi'li nu'jiza, hapo baada ya za hapo tunakadiria kuna dhamiri ambayo ni dhamiri ya nahnu. Utaijuaje dhamiri? Unaangalia herufi iliyopo mwanzo wa fi'li mudhari. Ikiweko nun, maana yake hapo ni nahnu ndiyo iliyojificha. Ikiweko hamza, maana yake hapo ni ana ndiyo iliyojificha. Na zikiweko ta na zikiweko zile yani taul mukhatab, kadhalika yaul ghaib, hizo pia utakadiria kwa dhamiri kwa mujibu wa harfu ya mudhari inayokuwepo mwanzo ndiyo dhamiri inakadiriwa huku mwisho. Almuhim, hiyo mada tutakuja tutaisoma. Kwa sasa hivi elewa kwamba hiyo dhamiri iliyojificha hapo ni dhamiri ya nahnu. Lan nu'jiza nahnu, hatutomshinda sisi. Kwa hivyo ile dhamiri ya nahnu ndiyo mtenda kitendo, yani sisi hatuwezi kumshinda. Hatuwezi kumshinda nani? Allaha. Kwa hivyo Allaha ndiye ambaye anafanyiwa kile kitendo. Kwa hiyo ipo ile nahnu ambayo inafanya kitendo, na kitendo chenyewe ni kule kumshinda Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa nani anayefanyiwa kitendo? Ndiyo hilo lafdhul jalala, tamko la Allah subhanahu wa ta'ala liko katika pahala pa mtu pa yule anayefanyiwa kitendo. Kwa hivyo anasema kitendo tumekiona ni nu'jiza, na mtenda kitendo yupo hapo hapo lakini kajificha, tutakuja kusoma somo lake. Na anayetendewa kitendo kwamba yeye ndo hawezi kukimbiwa, basi kitendo kile anayetendewa ni hili neno linalokuja mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana akasema walafdhul jalalati, na hili tamko tukufu la Allah subhanahu wa ta'ala, ismun mansubun, ni jina ambalo ni mansubun. Unaona hapo Allaha limetiwa fatha ala ta'dhim, kwa kutukuzwa. Wanasema wanavyuoni jina hili la Allah subhanahu wa ta'ala halisemwi maf'ulun bihi, ndiye ni mtende wa kitendo. Hata kama ukiona hiyo position ilipo kwamba nu'jiza Allah, hatuwezi kumshinda Allah, bimaana Allah ndiye ambaye kile kitendo chatokezea kwake, yeye ndo hawezekani kushindwa. Tuelewana vizuri? Kwa maana hiyo ukitizama dhahiri unakuta kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yuko pahala pa maf'ulun bihi, lakini wanavyuoni wanasema hapa usiweke Allah maf'ulun bihi mansub. Usiweke hivyo, utasema ismun mansubun, hili ni jina ambalo limetiwa nasbi ala ta'dhim, kwa ajili ya kutukuzwa. Wa alamatu nasbihi, na alama ya nasbu yake alfathatu adh-dhahiratu fi akhirih, ni fatha ambayo imedhihiri mwisho wake. Hii ni mifano ambayo ameitoa yeye hapa. Lan nu'jiza Allah ni mfano ambao wa fi'lu mudhari' sahih. Hebu tuone kidogo mfano wa fi'lu mudhari' ambayo ni mu'tal, itakuwa na illa mwisho wake. Kwa mfano ukisema lan yas'a al-khadimu, lan yas'a al-khadimu, hatofanya bidii yule mtumishi, hatofanya bidii Mtumishi. Alkhadim ni mfanyakazi, mtumishi. Kwa hivyo tumeona lan ni harfu ya kutia nasbi, kwa hivyo hii yas'a itakuwa ni fi'lun mudhari'un mansub. Hii ni fi'li mudhari ambayo ni mansub. Kwa nini mansub? Lidukhuli harfi nasbi alayhi, kwa kuingia hii harfu ya nasbi iliyopo juu yake au nyuma yake. Taib, alama ya nasbi yake iko wapi? Hii yas'a, anasema alama ya nasbi yake ni fathatun muqaddara, ni fatha inayokadiriwa. Tofauti na kule kwenye nu'jiza tuliona fathatun dhahira, hapa tunaona fathatun muqaddara ala al-alif al-maksura. Hapo kwenye alif maksura pana fatha, na haya tushaona huko nyuma. Manaa min dhuhuriha at-ta'adhuru, kilichozuia kudhihiri kwake ni at-ta'adhur. Na al-khadimu yeye ndiye mtenda kitendo. Lan yas'a al-khadimu, al-khadimu atakuwa ni fa'ilun marfu. Kadhalika tukisema lan yaqdhiya al-iskafiyu amalahu, hatomaliza au hatokidhi yule iskafi. Al-iskafi ni fundi wa kushona viatu, hawezi au hatomaliza fundi mwenye kushona viatu amalahu, kazi yake aliyopewa. Kuna mtu kaja kampa kazi, lakini kwa mujibu wa mazonge yake tunasema lan yaqdhiya, hatoimaliza al-iskafiyu, huyu fundi wa kushona viatu, amalahu, ile kazi yake aliyopewa. Tayib, lan yaqdhiya, lan hii tumesema ni harfu ya kutia nasbi fi'li mudhari inayokuja mbele yake. Kwa hivyo yaqdhiya ni fi'lun mudhari'un mansub wa alamat nasbihi fathatun dhahira. Kwa nini tumesema fathatun dhahira? Watu wakikumbuka vizuri tumesema kwenye ya na kwenye wau inatakiwa fatha idhihiri kwa sababu ni nyepesi, ama kwenye alif tumesema itakuwa inakadiriwa. Kwa hivyo lan yaqdhiya utasema hivyo, fatha inadhihiri kwa sababu ni nyepesi, itakuwa fathatun dhahira. Kadhalika ukisema lan yanmua zar'u, hayatokuwa haya mimea, kama mtu kapanda mimea yake lakini mvua zimekuwa ni chache, kwa hiyo unasema lan yanmua az-zar'u, mimea miti mara hii haitokuwa kwa sababu mvua zimekuwa chache mathalan. Kwa hivyo lan ni harfu ya kutia nasbu, na yanmua ni fi'lun mudhari'un mansubun, ni fi'l mudhari iliyotiwa nasbi. Kwa nini? Lidukhuli harfi nasbi alayhi, kwa kuingia harfu ya nasbi juu yake. Haya, alama ya nasbi kwa wapi? Alamat nasbihi fathatun dhahiratun fi akhirih, ni fatha iliyodhihiri mwisho wake. Kwa nini fatha iliyodhihiri mwisho wake? Kwa sababu hii ni harfu ya illa ya wau, na tumesema harfu ya illa ya wau na ya wakati wa fatha, fatha yake huwa inadhihiri bila wasiwasi wowote. Anasema wa amma alkasratu, ama kwa upande wa kasra, fahiya alamatun lilkhafdhi, kasra ni alama ya jarri. Wa yakhtassu alkhafdhu bilismi, na inahusika hii jarri na jina peke yake. Tofauti na huko tulikotoka nyuma, dhamma tumeona inaingia kwenye majina na fi'lu mudhari'. Kadhalika fatha tumeiona inaingia kwenye majina na fi'lu mudhari', lakini hii kasra inaingia kwenye majina tu, hakuna fi'li mudhari' itakayoingia kasra. Na tumesoma kule mwanzo wa kitabu kwamba hii jarri ni alama ya majina, huwezi kuikuta kwenye vitendo. Fahiya alamatun lilkhafdhi, hii ni alama ya jarri. Wa yakhtassu, na inahusika alkhafdhu, hii kasra, hii jarri inahusika bil ismi, inahusika na jina peke yake. Nahu qawlihi ta'ala, mfano wa kauli yake Allah mtukufu aliposema amanna billahi, tumemwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Amanna billahi, tumemwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Hapa ameweka namba tatu chini huku, anasema hii aya inapatikana katika suratu Ali Imran, kisha akasema amanna. Neno hili amanna ni fi'lu madhin, hii ni fi'lu madhi, tulimwamini. Amanna ni fi'lu madhin mabniyun ala sukun, iliyojengeka juu ya sukun. Fi'lu madhin imejengeka juu ya sukun. Na hiyo na almudghama, hapo mwisho hapo unaona kuna na almudghama, yani kuna na ambayo imeingiziwa kitu ndani yake. Almudgham, alidgham manake ni kuingiza kitu ndani ya kitu. Hiyo na iliyoingiziwa kitu ndani yake inakuwa ni dhamirun mabniyun, ni dhamiri iliyojengeka juu ya sukun. Hapo kwenye alif kuna sukun, sawa. Mabniyun ala sukun fi mahalli raf'in fa'il, katika pahala pa raf'i, iko katika pahala pa raf'i kwa sababu yeye ndo mtenda kitendo. Amanna, tumeamini. Kwa hivyo hiyo na inasimama pahala pa nahnu, yani sisi, tumeamini. Hapa kuna kitu amekitaja cha kielimu, ametaja na almudghama. Na almudghama, Nataka nifahamishe kidogo ili watu waelewe vipi inakuwa na almudghama, yani na iliyoingiziwa kitu ndani yake. Anasema kwanza watakuwa tuelewe kwamba al-idgham, idgham ikisemwa hivyo huwa idkhalu shay'in fi shay'in au idkhalu shay'i fi shay'. Ni kuingiza kitu ndani ya kitu. Unaichukua herufi hii unaiingiza ndani ya herufi ya pili, hapo ndo inapatikana idgham. Na idgham hii alama yake ni kuwekwa shadda juu ya herufi. Yaani ukiona juu ya herufi kuna shadda, basi ujue hapo pana herufi mbili. Ukiona shadda tu juu ya herufi yoyote, jua hapo pana herufi mbili, kuna herufi moja imeingizwa ndani ya herufi ya pili. Kwa hiyo utajuaje wewe kwamba hiyo herufi ipo? Unawekewa shadda juu yake. Ukiwekewa shadda juu yake, unatakiwa ujue kwamba hapa pana herufi moja ambayo imeingizwa ndani ya hii herufi iliyowekewa shadda. Sasa tuchukue neno hili amanna, tunaona hii nun mwisho hapa ina nini? Ina shadda. Tayib. Kwa hii ni alama yenye kuonyesha kwamba kuna nuni nyingine imeingizwa ndani yake. Lazima ziwe ni harufi zenye kufanana hivyo. Tayib. Mfano ili tulidadavue hili neno tulielewe vizuri, tuchukue asili ya kitendo amana. Asili ya kitendo amana, ameamini, mtu mmoja tu huyo. Tukitaka kuichukua hii fi'li amana tukaiongezea ile ta ambayo ni ta yenye kumuonyesha mtu mmoja mwenye kutenda kitendo, atasema amantu. Kwa hiyo amana tunaijumlisha na ta, jawabu lake itapatikana amantu, amantu. Kwa hivyo hapa tuna kitu kilichojitokeza. Ile nun ambayo mwanzo ilikuwa amana ina fatha, mabniyun ala fi'l madhin mabniyun ala al-fathi, itakapoungana na dhamiri hii ambayo ni ta, lazima ibadilike ile nun, itakuwa mabniyun ala sukun. Mwanzo ilikuwa mabniyun ala al-fathi, sasa hivi imekuwa mabniyun ala sukun. Ndio maana ukirudi kule juu katika i'rabu pale aliposema amana ni fi'lu madhin mabniyun ala sukun, anamaanisha kwamba ile fi'lu madhin baada tu ya kuungana na hiyo na ikawa mabniyun ala sukun. Amanna ikawa mabniyun ala sukun. Kivipi? Hebu tuangalie mifano. Ukichukua fi'li amana, sawa eh? Amana, fi'li hii amana ukiweka ukiongezea hiyo nun ambayo ni na, na hii inawakilisha watu wengi waliofanya kitendo. Na manake nahnu, nahnu amanna, sisi tumeamini. Kwa hivyo tunachukua ile fi'li yetu ambayo asili yake ni amana, aliamini mtu mmoja. Tukiiongezea na ile nuni ya na, jawabu lake itakuwa amanna. Angalia hii nun kabla ya kuingiza ndani ya nuni mwenzake utaikuta ina sukun. Ile nuni ya amana ambayo ilikuwa na fatha, sasa hivi unaona aman na nuni ina sukun. Nuni hii yenye sukuni hii ndiyo pale aliposema fi'lu madhin mabniyun ala sukuni. Umeona hii nuni ina sukuni hiyo? Naam. Kwa hiyo fi'lu madhin hii imejengeka juu ya sukun baada ya kuungana na hiyo na. Sasa katika lugha ya Kiarabu zikikutana herufi mbili kama hivi, zote ziko sawa sawa, hii ni nuni na hii ni nuni. Halafu hii ya nyuma ina sukun. Kwa hivyo hii ya nyuma, hii nuni inaingizwa ndani ya hii nuni ya mbele, kisha badala yake inawekwa shadda juu yake, utakuta inasomeka amanna. Kwa hivyo inavyotamkika hii amanna ya sasa hivi baada ya kuingizwa ndani yake, ndio vile vile inavyotamkika amanna kabla ya kuingizwa ndani yake. Isipokuwa tofauti ni taratibu ya kiuandishi. Kule mwanzo ile nuni ilikuwa inaonekana ina sukun, huku mwisho sasa hivi nuni haionekani, bali inaonekana hii nuni ya mwisho yenye alifu ambayo imewekewa shadda juu yake. Kwa hivyo hii shadda ndio inatujulisha hapa nyuma kuna nuni nyingine ambayo asili yake ilikuwa na sukun, lakini tu taratibu za kiuandishi inatakiwa iingizwe ndani ya hii nuni nyingineyo. Kwa hivyo nadhani tumeelewana aliposema na mudghama, ile na ambayo imeingiziwa kitu ndani yake, yani hii nuni yenye alifu hii imeingiziwa nuni yenye sukuni ndani yake, ambayo hiyo nuni yenye sukuni hiyo ndiyo mwisho wa fi'li aman na. Kwa hivyo pale kwenye aman pana sukuni, pale aman pana sukuni hapo. Kwa hiyo ndio maana ikasemwa fi'lu madhin mabniyun ala sukuni. Kisha ndio kuna kitu kingine tunakiirabu hiyo na, hiyo na Ndo dhamirun muttasil, ni dhamiri iliyoungana hapo, mabniyun ala sukun, mwisho wake imejengeka juu ya sukun. Hapo kwenye alif pana sukun, lakini hapo ni pahala gani? Fi mahalli raf'in fa'il, hapo ni pahala pa raf'u kwa sababu ndo mtenda kitendo. Ukisema amanna maana yake tumeamini. Kwa hivyo hao walioamini hao ndio wanawakilisha mtenda kitendo. Haya, sasa tukirudi katika kitabu, anasema falafdhul jalalati, kwa hivyo hili tamko tukufu, yani hili neno la Allah, ismun majrurun, hapo utaliona kuwa ni jina ambalo ni majrur. Kwa nini jina ambalo majrur? Yani limetiwa jarri, lidukhuli harfi aljarri alayhi, kwa kule kuingia herufi ya jarri juu yake, wa huwa alba'u, nayo ni hiyo ba. Utaona hapo amanna billahi, tumemwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Wa alamatu jarrihi, na alama ya jarri yake alkasratu aldhahiratu fi akhirih, ni ile kasra iliyodhihiri mwisho wake. Na nadhani tumekusha kutoa mifano sana huko nyuma kuhusiana na yale majina alfata, alqadhi, kadhalika na mengineyo, wakati ambapo inakuwa ni majina yanahitaji haraka zenye kukadiriwa. Nadhani hapa itakuwa haihitajiki sana kufanya hivyo. Almuhim, tunatakiwa kuelewa kwamba kasra inaingia katika majina peke yake, haingii katika vitendo. Anasema wa amma sukunu, ama kwa upande wa sukun, wa amma sukunu, ama kwa upande wa sukun, fahuwa alamatun liljazmi, sukun ni alama ya jazmi. Wa yakhtassu aljazmu bilfi'li almudhari', na inahusika hii jazmi kwenye fi'li mudhari' peke yake. Nahu qawlihi ta'ala, mfano wa kauli yake Allah mtukufu aliposema lam yalid, hakuzaa, wala yulad, wala hakuzaliwa. Lam yalid, hakuzaa Allah subhanahu wa ta'ala, wala yulad, wala hakuzaliwa. Chini huku ameweka namba 4, anasema hii inapatikana katika Suratul Ikhlas namba 3. Lam yalid, lam yalid fa'iluhu dhamirun mustatir, mtendaji wa kitendo hapa ni dhamiri iliyojificha. Lam yalid, hakuzaa. Nani hakuzaa? Tumesema ukiona kitendo basi hakikisha mbele yake unamtafuta aliyetenda kitendo. Walam yulad, wala hakuzaliwa. Anasema na hili neno yulad mughayyaru sigha, limebadilishwa muundo wake, naibul fa'il mustatir, kadhalika naibul fa'il mustatir. Hapa nataka tupaache kwa sababu maelezo yake yatakuwa marefu na milango yake inakuja huko mbele. Almuhim, turudi kwenye kitabu. Anasema fakullun, kila mmoja, min yalid wa yulad, kila mmoja katika haya maneno mawili, neno la kwanza yalid na neno la pili yulad, kila mmoja katika hayo ni fi'lun mudhari'un majzumun, ni fi'li mudhari' iliyotiwa jazmi. Kwa nini? Angalia nyuma, lidukhuli harfi aljazmi alayhi, kwa kuingia herufi ya jazmi juu yake, wa huwa lam, na herufi yenyewe ni ile herufi ya lam. Hii lam ikiingia, maana yake fi'lu mudhari inayokuja mbele yake inatakiwa mwisho iwe na jazmi, na alama ya jazmi ya asili ni hiyo sukun. Kwa hiyo lam yalid wa lam yulad, unaona kuna sukuni hapo mwisho. Anasema wa alamatu jazmihi sukun, na alama ya jazmi yake ni sukun. Kwa hivyo anasema wahasilu ma sabaqa, na ufupi wa hayo yaliyotangulia. Kwa ufupi wa hayo maelezo yaliyotangulia, anna rafa wan nasba, kwamba ile alama ya rafu na alama ya nasbu mushtarakun, ni yenye kushirikiana fil asma'i wal af'ali, katika majina na vitendo. Yaani majina yanaingia vitendo na yanaingia rafu na nasbu, na vitendo vinaingia rafu na nasbu. Wa anna al-khafdha khasun bil asma'i, na kwamba jarri inahusika na majina tu. Wal jazma khasun bil af'ali, na jazmi inahusika na vitendo tu. Na ndio ukiangalia hapo akaweka mchoro, akaweka vizuri sana kwamba ile khafdhi iko peke yake huku, hii khafdhi yahusika na majina tu, na aljazmi akaiweka peke yake huku kwamba jazmi inahusika na vitendo tu. Kisha arrafu wa nasbu akaziweka pamoja kwamba rafu na nasbu wanashirikiana, jina linaingia rafu na fi'il mudhari' inaingia rafu, jina linaingia nasbu na fi'il mudhari' inaingia nasbu. Ama kwa upande wa khafdhi, jina linachukua khafdhi peke yake, na ama kwa upande wa jazmi kitendo, yani fi'il mudhari inachukua jazmi peke yake. Na hapo mwisho akaeka faida, akaeka nyota hapo katika aliposema waljazma yakhtassu bil af'ali, akaweka nyota hapo. Anasema Kwamba tanbihi chini huku kuna tanbihi, qaulul musannif, kauli ya mwandishi aliposema walil af'ali min dhalika ar-raf'u wan-nasbu wal-jazmu, na hivi vitendo katika hizi alama za i'rab, hivi vitendo hivi vinapata rafu na nasbu na jazmu. Aliposema vitendo, makusudio yake nini? Anasema almaqsudu bihi alfi'lu almudhari', makusudio hapa ni kitendo cha mudhari' faqat, peke yake, asije mtu akaingiza fi'lu madhi hapo wala akaingiza fi'lu amrin. Kwa nini? Li'annahu, kwa sababu hiyo fi'lu mudhari' alfi'lu alwahidu, ndiyo fi'li pekee alladhi yu'rabu, ambayo inairabika min alaf'ali, katika hivi vitendo. Tumeona kule nyuma kwamba fi'lu madhin ni mabni na fi'lu amrin ni mabni. Fi'lu mudhari' peke yake ndio inakuwa mu'rab, isipokuwa ikiungana na nunu niswa au ikiungana na nunu taukid, hapo ndo fi'lu mudhari itakuwa mabni katika hali hiyo, lakini asili yake inatakiwa iwe ni mu'rab. Na haya yote tutakuja kuyaona. Kwa hivyo hapa natoa tanbihi tu, mtu asije akaelewa kwamba na fi'lu madhi nayo inakuwa inaingia rafu. Hapana, makusudio aliposema walil af'ali min dhalik arrafu wan nasb wal jazm, makusudio yake hapa ni fi'lu mudhari peke yake. Nadhani itakuwa maudhui hii imeeleweka vizuri, na insha Allah tutastopia hapa. Kwa ufupi ni kwamba hii ilikuwa tunasoma aina za i'rab, yani aina za kubadilika neno mwisho wake. Tukaona kwamba neno linabadilika katika hali nne. Hali ya kwanza ni hali ya rafu, hali ya pili ni hali ya nasbu, hali ya tatu ni hali ya jarru, na hali ya nne ni hali ya jazmu. Na tumeona kwamba rafu alama yake ya asili ukiambiwa utakiwa uelewe kwamba ni dhamma, na nasbu alama yake ya asili ni fatha, na jar alama yake ya asili ni kasra, na sukun alama yake na jazmi alama yake ya asili ni sukun. Na rafu na nasbu inaingia katika majina na fi'il mudhari', lakini khafdhu inaingia kwenye majina peke yake na jazmi inaingia kwenye vitendo peke yake. Wa ila huna walhamdulillahi rabbil alamin.